Ndugu wapenzi wa ufugaji wa samaki, ninaitwa Mr. Makemba. Mimi ni mtaalamu wa samaki. Huduma tunazotoa ni kama vile elimu na ushauri, pia tuna vitabu vya ufugaji wa samaki, lakini pia tunazalisha vifaranga wa samaki. Sambamba na hilo, sisi pia tunafanya ujenzi wa bwawa za samaki. Sasa kwenye hizi huduma za ufugaji wa samaki nimekuwa nikitembea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma hizi, na leo hii nimefika hapa mkoani Pwani, maeneo ya Mlandizi. Nimekuja kwa ajili ya kutoa elimu na ushauri, hususan mkulima samaki wake kwa anazaliana. Sasa tulikuja kwa ajili ya kufanya sampling kuweza kujua sasa huyu yupi ni jike yupi ni dume na kuwatenganisha na kumsaidia namna ya ulishaji, ili siku kwa siku sasa tuwalishe ndani ya muda fulani, tuwatoe na awauze. Sasa sina mengi zaidi, nipo na mwenyeji wangu bwana. Ndio bosi, mambo vipi?
Nasema mambo sahihi.
Uko poa?
Maana mimi niko poa.
Labda kwa majina tungependa kutambua unaitwa nani?
Mimi naitwa Franki.
Frank, eh?
Yeah.
Ah, okay, sasa nimeona hapa mnafanya ufugaji na umeniita kwa ajili ya kuja kukusaidia namna ya kufanya handling ya mradi. Na hivi kiufupi waambie tu wa Tanzania, nyinyi mnafuga samaki gani hapa?
Hapa tunafuga samaki aina ya sato.
Aina ya sato. Labda kwa ujumla nadhani mna mabwawa mengi, lakini kwa idadi yao kwa ujumla mna idadi gani ya samaki?
Hapa idadi tulionayo kwa sasa hivi, maana kiufupi naweza nikasema kwamba mara ya kwanza tulikuwa na idadi kama samaki 7,000 na kitu, lakini baada ya hapo tuliona wanazaliana.
Na kitu. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikabidi tufanye mchakato ili tuweze kupata mtaalamu zaidi, kwa sababu mimi nipo tu katika usimamizi, lakini sina ule utaalamu zaidi.
Sawa sawa. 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 Naam, naam. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana tuliona kwamba tutafute mtaalamu ili kusudi tuje tufanye sampling, yaani ili kusudi wachambuliwe, tujue kwamba wale vifaranga waende sehemu nyingine na madume majike pia waende sehemu nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa idadi naweza nikasema kwamba siwezi kukwambia kwa sasa, labda kwa baadaye.
Sawa. Kwa baadaye nani. Ya, okay, sawa sawa. Of course naona pia kuna, unajua hakuna mradi ambao hauna changamoto.
Kweli.
Labda unaweza kuambia nini mdau ambaye anataka kufuga samaki? Wewe kwa uzoefu wako, nadhani sasa ni miezi mingi imepita, umekutana na changamoto gani ambayo inakuwa imekuathiri sana kwa kiasi kikubwa?
Kiukweli changamoto ndogo ndogo zipo, kwa hiyo tunakutana nazo hivyo, kwa hiyo huwezi ukazikataa.
Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Huwezi ukazikataa kwa sababu ukiangalia mfano kama hapa jinsi unavyoona ni changamoto. Kwanza ilikuwa ni changamoto ya mabwawa yenyewe.
Ya mabwawa yenyewe. Sawa sawa.
Maana mabwawa ilikuwa hayana kina. Kwa hiyo kina kilikuwa ni kidogo, alafu pia changamoto yani samaki kufa ni jambo la kawaida.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yani samaki kupata tatizo yani ni jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida.
Kwa hiyo changamoto
Okay. Lakini saizi unaonaje hali ikoje?
kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna kipindi cha katikati kuna hali ilitokea kiukweli, yani nadhani ilikuwa inasikitisha kwa sababu unaweza kukata tamaa, lakini naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu tumepambana hatimaye mpaka tumefikia haya mazingira.
Ilikuwa sio rafiki. Ya, okay, lakini naam, umepambana. Lakini saizi hali imekaa sawa.
Hali kwa sasa hivi yani nasema alhamdulillah.
Imekaa hamna.
Kwa hiyo mambo yako vizuri.
Sawa sawa. Sasa unajua kuna mwingine anayekutazama saizi maybe ana shauku kubwa sana la kuweza kufuga samaki.
Ni kweli.
Huenda ilikuwa ni malengo yake baada ya miaka 5 aanze kufuga samaki. Lakini sasa sometimes labda anaogopa, sasa nikianza kufuga samaki itakuwaje, changamoto na kadhalika. Sasa wewe kama mdau ambao ushaanza kufuga samaki, unamhamasisha nini yule mdau ambaye sasa anataka kuingia kwenye ufugaji wa samaki? Je, afuge au aachane nao? Kwa sababu ukimweleza wewe inaweza kuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko mimi nikamwambia, kwa sababu inaweza mimi nikimwambia kama mtaalamu ni kama vile ninakuwa na interest zangu, lakini wewe ukimwambia kama mkulima mwenzake inaweza kumsaidia kwamba ikaonyesha kwamba uhalisia wa huu mradi wa samaki. Hebu waambie Watanzania ambao labda wanatufuatilia.
Ni kweli kiuhalisia, yani kwa haraka haraka, yani ukiwa umeamua jambo ya kwamba nimeamua kufanya kitu, fanya kitu.
Sawa.
Kwa hiyo yani mimi yani ningependa kusema kwamba yani kama kuna mtu amejitokeza na lengo la kufanya hiki kitu, afanye, asiogope.
Yeah. Afanye.
Yani afanye.
Kwa hiyo faida itakuwepo.
Yani faida ipo, faida ipo.
Faida ipo. Najua soko.
Yani kifupi, yani katika biashara yoyote au katika kazi yoyote kuna hasara na faida.
Yeah. Naam, naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo ukihesabu hasara tu au ukihesabu faida tu, hasara ukishindwa kuhesabu, hujafanya kitu brother.
Lakini sasa unajua hata kama kuna hasara na faida, lakini sasa isiyo tu tunafanya tu kwa sababu kuna hasara na faida, tunaangalia je, hata kama hasara zipo, lakini katika mradi unaofanya basi zio katika kiwango ambacho hakitatufelisha. Ndio maana kwamba nakuuliza kwamba sasa mkulima umesema kwamba afuge, si ndio?
Ndio?
Kwa maana hiyo sasa Watanzania wafuge samaki na Tupate samaki mtaani, si ndio?
Yaani kikubwa aliye na nia ya kufuga, mimi namwambia afuge.
Afuge. Hatapata tabu.
Yaani hamna shida yoyote. Yaani kikubwa ni akizingatia tu, hamna shida yoyote.
Hana shida yote. Hamna shida yote.
Yaani hamna shida kabisa.
Basi ndugu wapenzi wafugaji wa samaki, tumekuwa hapa na majadiliano ya mkulima. Lengo la hii video au haya majadiliano kwamba kukupa elimu pia wewe, kukuhamasisha. Mdau anasema kwamba tufuge samaki kwa sababu yeye amefuga na ameona kwamba mbeleni atapata matokeo makubwa sana. Sasa nimeona sasa sio vema tukaishia tu kuku, basi tumekuandalia na wewe basi uweze kuona na kuhamasika. Lakini kama unahitaji huduma za ufugaji wa samaki, basi usisite kumtafuta Mr. Makemba. Huyu ni mtaalamu wa samaki mwenye shahada ya ufugaji wa samaki na uvuvi. Kwa hiyo tunaweza tukakutembelea mkoa wote, lakini pia tuna vitabu, tumeandaa vitabu kwa ajili yako. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kwa namba 0745026287. Narudia, kwa namba za simu ni 0745026287. Ofisi zetu zipo maeneo ya Dar es Salaam, kwa hiyo karibuni sana. Nikiripoti kutoka huku Mlandizi, ni mimi mtaalamu wa samaki Bwana Makemba. Asante.
Director.